Na visa vya kufuatana vya magari kutumbukia baharini katika kivuko cha feri cha Likoni. Ingawa ajali haina kinga wala kafara, watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kuhusiana na ajali hizo na majibu hayapatikani. Je, masaibu haya ya baharini yanaweza kuepushwa na kafara ama matambiko yoyote? Lolani Kalu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Nimefanya utafiti, jawabu sijalipata la hizi habari nyeti ambazo naziambata. Baharini wanaketi viumbe wa kukamata. Huyu nguva nambieni ni samaki kitunusi, na wengi wajiulize kama kweli kuna nguva, na mengi wayachunguze, majibu yangaliiva, chunusi wawamalize, bahari haina mava. Alifafanua mengi huyu nahodha wafunzi.
Au sasa kuja alikuja hivi hivi kisasa mpaka ndani ya maji, huyu akaingia ndani ya maji. Jamaa karudi.
Akamfundisha, akamfundisha.
Eh. Sasa ile jamaa alikataa. Zile siku ya pili alipokuja alikataa kwamba mimi sitaki, niambia nitakuonyesha. Alimvusha akili.
Akasema Al-Amin, msanii wa kitambo, panahitaji bidii kuilainisha kombo katika bahari hii, mbona vinazama vyombo?
Majini yapo kwa sababu Mungu aliumba majini na binadamu. Kwa sababu majini lazima wawe wapo. Na majini ikiwa mnafanya mambo kama haya ya ajabu ajabu na watu wafanya mambo yao.
Akafika Nguva Hunter wa tasnia ya pete.
Sasa nikaenda kanisani, pastor akaniambia kuja nikuombee. Nikaanza kuombewa, wakakemea, wakakemea, nikaanza kupata kitu kilikuwa inaitwa deliverance. Sina mbeste, sina rafiki, sina kwa kuenda. Sema hii Christmas hii. Mungu sawa. Daudi huyu akaniambia nakutafuta, nataka useme hivi. Mimi nimekuja kuangamiza chunusi, mimi ni mwindaji chunusi, nitawaangamiza nyote, murudi muliko toka.
Kila mwaka pale lazima pale kitu kiende.
Lazima kuzame kitu. Oh.
Kwa hiyo hata kwa vipi pale lazima kila mwaka mtu aende.
Okay.
Labda kuna mambo yale shetani yale, leta uchinje ng'ombe ama mbuzi kila mwaka wewe unachinja. Ndio watu wanasave, lakini ukiwacha tukusema haya mambo haya
Hamna mambo kama hayo sijui na nini.
yataendelea na kuendelea na kuendelea.
Okay. Lolani Kalu, TV47.